Suzi mke wangu. Mimi saizi naenda zangu mara moja mjini, kuna mambo kidogo nayafuatilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisubirie ndani.
Eh, Romeo wangu jamani. Kwa mimi ndo ninakaa ndani kama mwali.
Wewe unatakiwa unisubirie ndani. Umenielewa? Haya, amka twende ndani.
Na nataka nipike mara moja.
Kama hivi vya kupika hivi nitaenda kununulia kitu chochote unachotaka nitakupa. Nenda ndani wewe, acha ujinga. La? Wewe. Sasa mwendo ndo utakuwa huu. Mimi nikiondoka unabaki ndani mpaka unapata mazoea ya kushinda nyumbani. Siwezi nikakuachilia nikazalalika mimi mitaani kila ukipita mke mwenyekiti kapita hapa, mke mwenyekiti we! Unikome kutwa mara tatu.
Amri, amri, amri ya mzimu. Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji.
Mwenyekiti,
Kisisina. Kisisina, naomba uje kunifungulia mlango, mwenyekiti kanifungia.
nisije nikauponza.
Hapana Kisisina.
Sawa, nakuja. We vipi?
Si mwenyekiti ukanifungia.
Alafu mimi na ujumbe wako. Deriki anakuita kule kaonane, anasema ile issue vipi?
We.
Eh.
Basi sawa. Fanya fanya basi unifungulie ili tuondoke.
Mimi nitawezaje kufungua mlango? Wewe fanya mpango mwanangu, twenzetu ufungue pale hamna.
Funga hata na jiwe vunja.
Eh?
Chukua hata jiwe vunja.
Vipi itakuwa hatari.
Wewe nani?
Ngoja kwanza, mwenzako huyu lazima nimchekeche kwanza, maanake haiwezekani toka mi nimefika hapa kijijini, yeye hata nyumbani kwake sijamuona. Nampenda sana Mesa, lakini wacha kwanza nimchekeche, hata nijua najifanya kama simjui. Mm.
Nyau.
Mwenye nani? Hii.
We Kisisina, Kisisina. Mimi ningekuwa kijana ningekufukuza wewe, ningekukamata na kwambia leo ningekumaliza mimi. Mjinga kutwa mara tatu, mpumbavu mwana kula leba mwana kasubaka wewe. Ala! Wewe. Shauri lako. Suzi.
Nani? Ah. Wa kumuita Mesa. Mhm. Unasemaje?
Sasa Nyau, kwani unanifanyia hivyo? Mi toka kule nakuita, ina maana unisikii.
Wewe unanifanya hivi mpaka nakuita. Mimi nilivyokuja nyumbani kwako, wewe ulikopa unioni. Nimekuja mimi safari ya kwanza tu nimetoka mjini na pesa zangu, nimefikia kwako. Wewe umeondoka umeenda kwa wanaume, lakini vile vile umeona haitoshi. Sasa hivi umegombana mpaka na mdogo wako kwa sababu ya wanaume. Mimi ameniambia yote, amuongei.
Nyau, mbona mimi nashindwa kukuelewa? Kwani unakuwa unabadilika badilika hivi, mara hivi mara hivi? Kwani unanifanyia hivyo?
Mm. Kwa hiyo unaniona mimi nabadilika badilika kwa sababu ya wanaume wako wapya eh?
Nyau.
Nitakukangausha.
Nyau, Nyau.
Niache. Nitakuumiza.
Nyau. Nyau. Nyau, usinifanyie hivyo lakini.
Nisikufanyie hivi kitu gani?
Nyau. Nyau, usinifanyie hivyo. Nyau. Basi nisamee Nyau. Nyau.
Hebu niache. Shut up mouth.
Nyau. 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 Sasa kwa nini Nyau ananifanyia hivyo? Mimi nimemkosea nini mimi? Nimemkosea nini?
Deriki, mwambie Yumwela aize ukaya kutubu. Mwambie Yumwela aize ukaya kutubu.
Mume wangu mimi nimekuita hapa nimefika nataka nikwambie. Nahitaji talaka yangu niondoke. Maanake mimi kila siku umekuwa tu tangu nipige nimekuwa najisikia vibaya, kwanza nakuchukia. Mtu unanizuia kwenda kutembea, unanizuia kwenda sokoni, kila kitu unanizuia. Hivi aina gani? Mimi nishakuchoka sasa hivi, nataka talaka yangu niondoke.
Hivi mke wangu unavyosema nikupe talaka uende nyumbani, kosa la kukupiga ulijui kweli? Eh? Kisi sina nakuja hapa, pesa imepotea. Kweli nisikupige kweli mke wangu?
Mimi sitaki hata uniambie hivyo, nishachoka. Tangu nipige sasa hivi nimekuwa nakuchukia. Kwanza sina hata amani. Nataka talaka yangu niende nyumbani kwetu.
Sikiliza mke wangu, mimi nikueleze ukweli. Kuna watu wanakwenda mpaka kwa waganga, anasema mume wangu anipigi. Mimi nikupiga kofi. Je, ningekupiga ngumi hauna nini teke sijui kichwa? Eh? Nimekupiga kofi na kofi la mpenzi linauma kweli mke wangu.
Damesa. Dada. Damesa. Leo nikiambia atafurahi leo hiki nitakachomwambia. Damesa. Damesa. Sasa kaenda wapi? Mimi na taarifa zake. He, alafu nimekumbuka. Nikimpa taarifa za kumhusu Nyau, yeye atakuwa na Nyau wake, mimi nitabaki na Deriki wangu. Yaani leo nina furaha. Dada, yani bora umekuja. Dada, nina furaha. Yaani huwezi kuamini. Furahi basi na wewe dada jamani. Dada, cheka. Dada. Yaani nina kitu kimenikaa hapa.
Mimi sitaki, nimeshasema nataka talaka niondoke, nataka kwenda kwetu, nishakuchoka. Yaani mtu umekuwa mnyanyasaji, sitaki. Mimi nataka talaka niondoke, nataka kwenda kwetu.
Mimi sasa hivi nakupa uhuru. Utakuwa unakwenda kununua mboga, utakuwa unakwenda kuteka maji visimani kama kawaida. Mimi sasa nakuacha wewe huru. Hata ile shilingi 100,000 ile nilikuwa nasema umechukua, ile inawezekana nimepoteza mwenyewe tu kutokana na uzee wangu na nini. Eh? Nisamehe sana mke wangu. Mimi naamini kabisa kuanzia sasa tutakuwa tunaishi kama unavyotaka. Sawa? Sawa.
Na hakika.
Nakwambia hivi. Kubali eh?
Sawa tu. Lakini kuanzia sasa hivi nataka mtoni niwe naenda mwenyewe, sokoni naenda mwenyewe, kila sehemu niwe huru kwenda. Mimi habari za kufatana fatana, sijui unanikataza kataza mimi hata sitaki.
Basi usijali mke wangu. Mimi nataka wewe upunguze majonzi yangu yale yote. Tangu kufiwa kwa mke wangu sasa nimekupata wewe, basi nimesahau kabisa.
Hivi unajua kama Nyau karudi?
Oh.
Ndiyo dada.
Amerudi.
Ndiyo, tena ni yule yule Nyau wako, yaani hajabadilika, ni yuko vile vile. Kuanzia nguo zake, tembea yake, ongea yake. Ila kilichombadilisha ni kitu kimoja tu, hana pochi hapa la pesa. Tena mimi kanipa hela, mimi nilikuwa na feti. Kanipa 10,000, Feti kampa 2,000. Dada furahi basi jamani, kama mbona kama ufurahi?
Haya, sasa mdogo wangu nikwambie kitu.
Niambie dada.
Nenda kachote maji.
Nioge, nipendeze, kisha niende kwa shemeji yako.
Wow, yaani nimefurahi leo.
Umefurahi eh?
Ndio dada.
Haya, sawa.
Aya, ngoja niende chapu nikurudishie maji ukaoge. Sawa dadangu?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya. Damesa.
Mimi natoka kidogo. Natoka. Naelekea nyumbani mara moja. Mtaji umeniishia, lakini pia kuna kitu ambacho mimi nataka niende nikamuulize mzee wangu. Ile dawa ulioniambia itanisaidia, ni kweli nimeitumia, lakini bado naendelea kusumbuliwa. Na naweza kukuambia kwamba kuna wakati pia alinitokea hata hapo nyuma. Kipindi napiga hesabu zangu alikuja, alafu akazungumza tena neno lile lile.
Maji yako haya. Ameenda tena wapi? Damesa. Damesa. Dada! Dada! Damesa! Dada, kimekukuta nini dada yangu? Nyau! Dada, amka dada, usiniache dada. Dada, rudi dada, usifanye hivyo dada, nitabaki na nani mimi? Dada! Dada, usiniache dada. Dada, rudi dada yangu jamani dada.
Lakini kwa haraka haraka nikalikumbuka, nikalinoti. Nitakusomea, lipo ndani kwenye daftari. Kwa hiyo nataka nikamuulize mzee kwa sababu yeye pia anajua mambo ya lugha, akanifafanulie kidogo. Kwa hiyo nitatoka, lakini nikuahidi pia nitarudi.
Blaza, unajua mimi nishakuzoea na tumeishi kama ndugu sasa hivi. Kwa hiyo naomba usichelewe huko mjini.
Wewe usijali, mimi sijasema kwamba naondoka moja kwa moja, na nitaacha baadhi ya nguo zangu, lakini nguo zingine nitabeba kwa ajili ya kwenda kubadilisha. Lakini pia hata wewe pia nitakuletea nguo, unajua hizi hapa hizi naona kama zimeshachoka sana. Mati na wewe sasa.
Si unajua maana mimi mzee wa makoti tu, nikienda msituni makoti, nikiwa nyumbani makoti, mtaani makoti. Sasa nitaitwa mzee makoti sasa. Penda kwa hivyo.
Bwana. Basi nitakuachia na kiasi kidogo hapa. Hichi kitakusaidia. Kwa siku mbili hizi ambazo nakaa, wewe hii hapa inaweza ikakutosha. Hiyo itakutosha. Kwa hiyo mimi ni kupromise tu kwamba sitakaa sana na siwezi kusema kwamba narudi baada ya siku ngapi, lakini ni siku mbili hizi tu. Nikisha kwenda kule namuuliza mzee, lakini pia nachukua huo mtaji ili niweze kufunga sasa hii biashara, maana gunia za ufuta pale naona nimeshafunga, lakini mahindi pia nimeshafunga. Sasa hivi kinachonichanganya zaidi hizo choroko. Kwa hiyo nitakwenda, lakini pia nitageuka.
Sawa sawa.
Ah. Shemlake mrudie mwana shem kama shem.
Ah, shemeji, mguu wako. Ah, nilikuwa nakutania tu. Mimi shemeji nimetoka zangu kwenye mihangaiko, nimesema nimewaleteni zawadi. Mpodilize way. Ah, nimewaleteni ndala. Vile vile unaona hizi hapa zinaitwa mtali koma na grey. Alafu nikasema nisiwaacheni hivi hivi wewe na mpenzi wangu. Nimewachukulia hichi hapa kinaitwa kitaiti matusi. Hichi hapa hichi mnaweza kuvaliana nyinyi. Miili yenu inaendana tu. Na zingine zipo huku. Nimwanunulieni. Kuna nani? Mwandani mmoja hivi. Kwa nyuma yake kuna kikamba kimoja. Nimeambiwa hizi zinawafaa. Hey.
Dadangu yupi unayemzungumzia?
Si wewe na mpenzi wangu Mesa.
Mesa. Unajua Mesa haliko muda huu.
Mesa si hatakuwa nyumbani kwenu?
Yuko nyumbani eh?
Jamaa, mbona kama hivi taurusi?
Samahani sana mdogo wangu. Mimi nimechukua maamuzi haya ya kujiua kwa sababu ya Nyau. Nyau amenikataa. Nisamehe sana mdogo wangu. Baki salama. Mimi nawafuata wazazi wangu walipo.
Uko nyumbani eh? Haya. Unaweza kuniambia ulimfanya nini dadangu?
Sasa lakini shemeji, kwa nini kachukua maamuzi kama hayo wakati mimi nilikuwa namchekecha tu?
Ulikuwa unamchekecha.
Sasa jamani, mtu anafanya vipi? Yaani jamani, mimi anataka nitiwe tena ndani. Hii si kesi ya pili sasa hivi. Jamani, sasa kwa nini kaamua kufanya yote haya?
Nyau, kwani umekuwa mkatili wewe? Hivi ulishindwa kuikumbuka? Kujua hata thamani yake Mesa? Umesahau hata jinsi gani alikuwa anakupenda. Hata kama ulishindwa kujihofia wewe, basi ungenihofia hata mimi. Ona ninavyoishi kwenye maisha magumu saizi, sina mama, sina dada, sina baba. Usisahau kama yeye alikuwa tegemezi langu Nyau.
Mimi sikupenda, mimi sikupenda. Mimi mwenyewe nashangaa, kwa nini imetokea hivi? Mbona mimi nilikuwa na mlavu tu? Jamani.
Wewe ndo chanzo cha kifo chake. Kama ulikuwa unampenda, kwa nini iwe sababu wewe? Na kwa nini aniachie ujumbe kama huu? Sasa nisikilize Nyau. Hii barua natoka nayo hapa saizi moja kwa moja kwa mwenyekiti, na mwenyekiti ndio atafanya uamuzi uliokuwa sahihi juu yako wewe. Utafungwa.
Huyu nikimwacha huyu, hii kesi nyingine. Mimi nahangaika na mambo ya mzimu huku, yeye naye analeta kesi nyingine. Maana mimi naonekana kama mimi nimemuua.
We nani? Nani? We, Mesa. Ah, eti Mesa. We nani mdogo wake? Njoo. Njoo kwanza tulijadili hili swala. Ah. Unajua nisikilize kwanza. Mimi leo hii nikienda kufungwa kule, wewe unapata faida gani?
Sina cha kujadili na wewe Nyau.
Nisiki.
Sina.
Yaani mimi na wewe tumesikuwa ndugu sasa hivi.
Ndugu, na ikiwa umekuwa muuaji kwa dada yangu, ndugu gani wewe?
Si hivyo, wewe usijali, tumesikuwa ndugu.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu.